Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje wafuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, siku ya Aprili 30 kulikuwa na uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na uchaguzi ulikuwa unafanyika jijini Dodoma. Sasa moja kati ya stori kubwa ambayo inaendelea kumake headline hadi leo hii ni story ambayo ilikuwa inamhusisha Alikiba, CEO wa record label ya Kings Music, pamoja na msanii wa kike ambaye amesainiwa katika record label ya WCB Wasafi. Hapa namzungumzia Zuchu. Ebana, kuna picha kibao ambazo zilikuwa zinamuonesha Zuchu pamoja na Alikiba wako pamoja. Of course pia kuna video clip ambazo zilikuwa zikiwa focus sana Zuchu pamoja na Alikiba, na ilionekana kabisa kuna kitu wana discuss. Of course kama walikuwa wanapiga story. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilileta sana gumzo pale mkutanoni, kwani tunafahamu kwamba Alikiba ni CEO wa record label ya Kings Music, lakini pia Zuchu ni msanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Watu wengi walikuwa wanafahamu kwamba yawezekana itakuwa kutokana kuna competition kati ya Diamond Platnumz pamoja na King Kiba, basi Zuchu pia hatakuwa na muda wa kupiga story na King Kiba, au King Kiba pia hatakuwa na muda wa kupiga naye story Zuchu. Hiyo ni headline ambayo inaendelea kuwaumiza watu vichwa. Ebana, huko mtandaoni kila mmoja anaongea lake. Kuna wengi wanasema itakuwa King Kiba pamoja na Zuchu wanataka wafanye kitu. Of course wengi wanasema pia yawezekana itakuwa wanatafuta kiki, lakini all in all tukumbuke kwamba Alikiba anamkubali sana Zuchu, na kuna baadhi ya video clip ambazo zilivuja ambazo zilikuwa zinamuonesha Alikiba anacheza wimbo wa Zuchu. Of course ulikuwa ni wimbo wa Sukari. So tukaona pia sio mbaya, bora tushare na wewe ambaye unatufuatilia kupitia Shafii TV. Kama una chochote ambacho ungependa kucomment kuhusiana na hii headline, unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika Shafii TV, hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates ambazo zina make headline. Instagram, Facebook pamoja na Twitter natumia jina moja tu la Shafii the Honest. So till next time, bye bye. Hivyo yani.